Rais Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar alipofanya mazungumzo na balozi wa India nchini Tanzania Binaya Shrikanta Pradhan aliyefika Ikulu kujitambulisha kwa rais. Amesema serikali ya India ina uwezo mkubwa wa kuvitumia vipaumbele vilivyopo hasa katika fursa ya uchumi wa buluu kupitia sekta ya utalii, usafirishaji, uvuvi, bandari, mafuta na gesi asilia. Hivyo Rais Dr. Mwinyi ameongeza kuwa sekta hizo zote zilizopewa msukumo katika uchumi wa buluu zinahitaji uwekezaji, hatua itakayoongeza soko la ajira, hasa ikizingatiwa kwamba kwa upande wa sekta ya uvuvi kunahitajika viwanda vya kuchakata samaki ambavyo vitatoa ajira.
Establish a fishing industry. So we would very much like you to talk to those who are into the fishing industry to see if they can come and invest in Zanzibar, particularly in fish processing.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza azma ya serikali kusaini mkataba wa makubaliano wa kuendeleza chuo cha wanawake cha utengenezaji wa umeme wa jua kiliopo Kibokwa, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Policy right now for Zanzibar economy is we want to prioritize the blue economy, and by that tourism takes the lead. And we do not have very good numbers of tourists from India yet. It's something that we want to see. And I know that there's a lot of investment companies in India that are dealing with tourism.
Balozi wa India Binaya Shrikanta Pradhan amesema serikali ya India inathamini uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Zanzibar, ambapo unahitaji kuimarishwa na kuahidi kuendelea kuiunga mkono Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuendeleza kuimarisha miradi mbalimbali.
Of India-Zanzibar relationship, Excellency. And we have a small setup, the Barefoot College in Zanzibar.
Yeah.
So the first time the three women who went from here in 2011, we call them in India as Solar Mama. In fact, Prime Minister Modi also met them once.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar amefanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa idara ya mawasiliano ya kiuchumi na maendeleo kwa Afrika kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani, Dr. Stefan Oswald, aliyefuatana na ujumbe wake, ambapo kiongozi huyo amehimiza kuimarisha uhusiano uliopo na kuunga mkono Zanzibar. Nikiripoti Selmi Mohamed Ali wa ZBC.